Kwa majina naitwa FRV Steven Enoch Mwakasitu, ni kaimu mkuu wa Division ya Uendelezaji Makao Makuu. Division ya Uendelezaji Makao Makuu kazi yake kubwa ni kuhakikisha kusimamia mji, kuhakikisha umepangwa, lakini pia kuhakikisha maliasili zetu zinatunzwa na mji unakuwa mzuri, lakini pia ni kusimamia majenzi mbalimbali ambayo yanaendelea katika jiji la Dodoma. Hii division ya uendelezaji makao makuu ina jumla ya section 6, ambazo section ya kwanza ni mipango miji, section nyingine ni upimaji ardhi, section nyingine ni usimamizi wa miliki za ardhi, tuna section nyingine ni uthamini, tuna section ya ujenzi na tuna section ya mali asili. Katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo makubwa yamefanyika katika division ya uendelezaji makao makuu katika jiji la Dodoma. Kwa miaka hii mitatu katika kitengo cha mipango miji, katika section ya mipango miji tumeweza kufanikia kwa kuandaa michoro jumla ya michoro 124 kwa ajili ya viwanja vyenye matumizi mbalimbali, lakini pia tumeandaa maeneo 25 ambayo yameiva kwa ajili ya miradi ya urasimishaji. Miradi hii tutaifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo ni wizara mama inayosimamia mambo ya uendelezaji miji katika nchi ya Tanzania. Lakini pia tu katika miaka hii mitatu tumefanikiwa kupima viwanja jumla ya viwanja 268,329, ambayo ni mafanikio makubwa sana katika jiji letu la Dodoma, ambayo kwa mafanikio haya haijawahi tokea kwa miaka mitatu kupima jumla ya viwanja vyote hivyo. Nafikiri itakuwa ni halmashauri ambayo imepima sana. Lakini pia kwa miaka mitatu tumejitahidi kutoa jumla ya hati miliki 52,463. Na kwa nini tumetoa hati nyingi kiasi hicho? Ni kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeboresha mifumo ya utoaji hati miliki. Mifumo ambayo tunatumia katika jiji la Dodoma ni mifumo mitatu, ambapo tuna mfumo wa ILMIS ambao unakuwa ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zote za wamiliki wa ardhi, lakini pia tuna mfumo wa MOLIS na mfumo wa mapato ambao unajulikana kama Local Government Revenue Collection Information System. Lakini pia serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka hii mitatu imeboresha ulipaji fidia kwa wananchi. Kwa mathalani kwa mwaka huu wa fedha imetengwa jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 406 kulipa wananchi 285 katika maeneo mbalimbali ambako ardhi zao zimetwaliwa, jambo ambalo lilikuwa nadra sana katika maeneo mengine. Sambamba na hilo, katika ujenzi wa mji wa serikali ametoa zaidi ya bilioni 30 kulipa fidia kwa ajili ya wananchi ambao maeneo yao yametwaliwa. Lakini pia kulikuwepo na changamoto kubwa ambapo wananchi walikuwa na malalamiko ya upimaji wa asilimia 30 kwa 70. Pamoja na nia nzuri, kwa vile wananchi wengi walilalamika na lengo la serikali ni kupunguza malalamiko kwa wananchi, miradi hii kwa sasa imesitishwa. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wakipimiwa viwanja vyao wabaki na viwanja kama vilivyokuwa badala ya kukatwa asilimia ambazo zilikuwepo hapo mwanzoni. Lakini pia katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumefanikiwa kutoa viwanja mbadala 1215 kati ya viwanja 3992 ambavyo halmashauri ilikuwa inadaiwa katika maeneo mbalimbali. Zoezi la utoaji viwanja vilivyobaki linatarajiwa kukamilika kufikia tarehe 30 Juni 2024. Lakini pia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka hii mitatu imefanikiwa kupunguza sana malalamiko na migogoro ya ardhi. Katika kufanya hilo ilianzisha kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilianzisha kitu kinaitwa Ardhi Clinic, ambapo katika kliniki iliyofanyika kuanzia mwezi Oktoba mpaka Disemba tuliweza kuwahudumia wananchi jumla wananchi 10,419, na mafanikio katika kliniki hii yalikuwa kama ifuatavyo. Jumla wananchi 4470 waliweza kupatiwa hati miliki zao. Ni jambo ambalo ni jambo kubwa sana. Lakini pia wananchi 9813 waliweza kupatiwa token kwa ajili ya kuendelea kwa ajili ya malipo ya miliki zao. Wananchi 2994 waliweza kuwasilisha maombi kwa ajili ya kuandaliwa hati mpya, lakini pia migogoro 2175 iliweza kutatuliwa. Lakini pia wananchi 827 waliweza kupangiwa maeneo yao.
Na wananchi 827, wananchi 2333 waliweza kupata huduma za upimaji wa maeneo yao. Lakini pia wananchi 248 waliweza kufanyiwa uthamini, lakini pia wananchi 1843 walipata huduma za upandishaji wa ramani kwa ajili ya kupata hati zao. Hivyo wananchi walioweza kuhudumiwa katika kipindi hicho cha kliniki ni wananchi 11,978, na hii ni mafanikio makubwa sana kwa sababu ni wananchi wengi ambao waliweza kuhudumiwa kwa kipindi hicho. Kwa kifupi, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuboresha huduma kwa wananchi kwa kipindi chote, kwa kipindi cha miaka 3 aliyopo madarakani. Asanteni.